Mbinu ya nne: mambo mawili ya kufanya ili kubadilisha hali yako kabisa. Taasisi ya afya ya nchini Scotland ilifanya utafiti wa miaka 10 na kugundua kuwa watu wanaokufa kwa sababu ya magonjwa ya moyo Jumatatu asubuhi ni wengi kwa 20% zaidi ukilinganisha na siku nyingine za wiki. Pamoja na kuwa na sababu nyingi sana kwa jambo hili, ila sababu mojawapo ni kuwa Jumatatu asubuhi ni siku mbaya ya wiki kwa watu wengi sana duniani. Watu wengi huamka na kujikuta wanalazimika kwenda kufanya kazi ambazo hawazipendi, sio ndoto zao, na kama wangepewa fursa ya kufanya kitu kingine, basi wangeachana na kazi hizo. Wengi wanagundua wanalazimika kurudi katika ofisi zile zile wanazozichukia. Watakutana na watu wale wale ambao wasingependa kuwaona, na wataendelea kulipwa mshahara kiasi kile kile ambacho wanaona ni chini ya kiwango chao, na huku wakikumbuka madeni wanayotakiwa kulipa na majukumu ya kifedha yanayowakabili. Katika hali kama hizi, wengi huanza siku ya Jumatatu asubuhi kwa majonzi na kukosa furaha, na mawazo huwa mengi hadi wanapata msongo wa mawazo na kupelekea matatizo ya moyo. Jambo la kutambua ni kuwa hali yako haitabadilika hadi ufanye mambo haya mawili. Jambo la kwanza, amua kuamini kwamba inawezekana kubadilisha hali yako ya sasa. Watu wengi ukiwauliza kwa nini wanaendelea na hali ambazo hawazipendi, watakuambia ni kwa sababu hawana fursa nyingine yoyote ama hawana pesa. Lakini nilichokuja kugundua ni kuwa wengi bado hawajakata shauri kwa dhati ndani ya mioyo yao kuwa wanataka mabadiliko ya kweli. Wengi ukiongea nao ni kama vile wamekubaliana na hali hiyo na wameamini kuwa hawana cha kufanya. Ukiamini hivyo, basi hali yako haitabadilika. Law of Attraction, kanuni ya kuvuta vitu, inasema unavutia kwako watu, rasilimali na fursa zile ambazo unaziamini na unaziwaza ndani yako kila wakati. Kuanzia leo, usiamini katika kutokuwezekana. Panga mikakati yako, amua kubadilisha usichokipenda na anza kuchukua hatua. Jambo la pili, chukua hatua ya mabadiliko bila kujali utafeli mara ngapi. Unatafuta kazi, usitume maombi mara mbili tu, usipopata unakata tamaa. Unatafuta mkopo, usiende benki mara moja tu au benki moja au kwa mtu mmoja tu, eti akikataa basi unarudi unasema imeshindikana. Umeferi mara moja, unasema sitafaulu tena. Wakati Jack Ma, bilionea nambari 1 nchini China, aliferi chuo mara 3 na leo ni tajiri mkubwa. Jaribu mara nyingi uwezavyo ili kujitengenezea uwezekano mkubwa zaidi. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao kila wakiambiwa haiwezekani, wanatafuta njia nyingine ya kufanya iwezekane. Umeshawahi kumuona mwanaume amempenda mwanamke kwa dhati? Hata akiambiwa no mara 10, atatafuta mbinu nyingine. Mara ataleta maua, mara zawadi ya simu, mara atajenga urafiki na rafiki wa karibu wa huyo dada, mara atatuma message kutwa mara 7, ili mradi tu apate namna ya kukubaliwa. Upendo wa kweli hauruhusu kukataliwa mara moja kukoseshe mke. Kwenye kufanikisha ndoto yako ndivyo ilivyo. Usikubali kukataliwa kwako mara moja kukoseshe kutimiza ndoto yako uipendayo. Inawezekana. Leo jaribu tena kile kilichoshindikana huko nyuma. See you at the top.